إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم شر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أبو حمزة، فين أبو حمزة؟ قال المصنف حفظه الله تعالى: الضابط الثالث. الضابط الثالث. أي ليه هكذا؟ نعم. إيه؟ نعم. قال الإمام محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى: وما أطلق الشارع كفره بالذنوب فقول الجمهور أنه لا يخرج من الملة أو لا يخرج من الملة. وقال أحمد: أمروها كما جاءت، يعني لا يقال يخرج ولا لا يخرج، وما سوى هذين القولين ماذا غير الصحيح. Hii ni nusu ya maneno ambayo imeanzia nyuma. Anasema al-Imam Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala, baada ya kuwa imetangulia maneno nyuma ambayo ni maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallama, sahha ni nabii sallallahu alayhi wasallama annahu qala lirajulin qala lahu ma shaa Allah wa shi'ta, ma shaa Allah wa shi'ta, qala aj'altani lillahi niddan qul ma shaa Allah wahdah, wa hadha al-lafdhu akhafu min ghayrihi min al-alfaz. Kisha ndiyo akaja maneno yaliyofuata, waqala al-Imam Muhammad ibn Abdul Wahhab ma atlaqa ash-shari'u kufrahu bidhunub fa qawlu al-jumhur annahu la yakhruj min al-milla. Anasema al-Imam Muhammad ibn Abdul Wahhab, jambo ambalo imeitwa na sheria kwamba imekufurisha sheria kutokana na dhambi, yani dalili imeelezea kwamba jambo fulani ni kufuru, lakini ukafiri wenyewe umetokana na dhambi, basi faqaulu aljumhuri annahu la yukhriju min qawli jumhuri ulama, jambo hilo ambalo mtu au sheria imeligusia kwamba Ni ukafiri, lakini ukafiri huu kutokana na dhambi fulani ambayo mtu irtakaba, ambaye aliifanya, basi jambo hili kwa kauli ya jumhur alimtoi mtu kwa kulifanya jambo hilo, alimtoi mtu katika Uislamu. Na hiyo kama ilivyokuja katika hadithi ya juu hapo katika ukurasa huo huo, ile bwana aliposema masha Allahu wa shi'ita, sallama qala lahu aj'altani lillahi niddan qul ma sha Allahu wahdahu. Kwa yale aliyosema, kwa maana kwamba hajamtoa katika Uislamu licha ya kwamba irtakaba dhamban, kwamba amefanya kosa, amefanya dhambi, lakini sheria imeona kwamba hii ni dhambi na ni dhambi, lakini kwa dhambi hiyo ni kwamba jambo hili alijamtoa katika Uislamu, bali amebakia katika Uislamu wake, kama marra bina fi dalail almadhiya, kama ilivyopita katika dalili mbalimbali zilizotangulia. Na Imamu Ahmad rahimahullahu ta'ala, kama alivyoelezea Ibn al-Qayyim rahimahullah, kwamba yeye amesema amiruha kama jaat, hizo dalili zilizokuja zipitisheni hivyo hivyo kama zilivyokuja, kwamba la yuqalu yukhrij, kwamba iseme kwamba hizo zinamtoa mtu, sawa. Na vile vile wala la yuqalu, aisemi kwamba yukhrij wala la yukhrij, na wala aisemi kwamba haizimtoi, bali ziende kama zilivyokuja, kama dalili zilivyokuja, kwamba ikionesha imetamkwa ni jina la ukafiri, basi ende hivyo hivyo kama ilivyo. Tuseme kwamba imemtoa na vile vile kwamba haimtoi, lakini ziende dalili kama zilivyokuja. Wama siwa hadhaini alqawlain ghairu sahih, akasema na isiyokuwa hizi dalili kauli mbili, basi kauli hiyo itakuwa sio sahihi. Baada ya hapo, wayambani ala hadha takriri umur, inajengeka katika hii takriri utangulia baadhi ya mambo. Minha anna man fa'ala hadhihi al-af'ala min al-muslimina la yastahiqu ismu al-iman al-mutlaq, inma yuqalu anhu muslim fasiqun au mu'minun naqisul iman au mu'minun fasiq, kwamba mtu aliyertakib, aliyefanya haya matendo ya makosa ya madhambi, iwe ni dhambi kubwa au shiriki ndogo, mtu huyu astahiki kuitwa kwamba ni muumini moja kwa moja. Wa innama yuqalu anhu, isipokuwa mtu wa namna hii husemwa au huitwa muslimun fasiqun, ni muislam yani fasiki, yani murtakibul ma'siyah, fasiq alladhi yartakibu al-ma'siyah. Kuna fasiq, alafu kuna mtu ambaye anaweza kaitwa mwingine mujahirul fisqi, kwamba mtu anadhihirisha madhambi. Kuna mtendaji wa madhambi, alafu kuna mwingine ni mdhihirishaji wa madhambi. Hawa watu wawili nao wanatofautiana, kwamba yule ambaye anafanya dhambi kwamba irtakaba al-ma'siyah, na mwingine anafanya dhambi kisha anadhihirisha, mujahirul fisqi. Huyu ni ashaddu shania, kwamba huyu ni muovu zaidi kwa kitendo chake kwamba cha kudhihirisha dhambi. Mwingine hujitangazia kabisa dhambi hiyo na kudumu nayo, yani makosa zaidi. Akaendelea, au mu'minun naqsul iman, au huyu ni muumini lakini muumini ambaye naqsul iman, imani yake imepungua, kama tulivyoona nyuma kwamba al-imanu yazidu wa yanqus. Au mu'minun fasiq, au muumini fasiq, au mu'minun fasiq. Mithalu dhalika, mtu ambaye kwamba labda toa haya tueleze hapa katika mu'min fasiq, mu'min yahliqu lihiyatahu, muumini anakwangua ndevu zake. Au mu'min yajurru thawbahu, kwa mu'min anaburuza mavazi yake, nguo zake anavaa, kanzu yake, suruali yake, kikoi chake anakiburuta, anaburuza, kwamba huyu ni mu'min fasiq. Lakini ukimwangalia ni sala tano na hivi, huyu ni fasiq ama shaba dhalik. Hiyo ni hatua ya kwanza. Wa minha anna ar-rajula qad yajtami'u fi qalbihi imanun wa kufr, wa yuradu bil kufri mushabahatu af'ali al-kafirin wa naqsu imanuhu la hubutu al-iman wa zawali. Kwa muumini mtu inaweza ikachanganyika katika moyo wake imanun wa kufur, kukawa na katika moyo wake kuna imani na kufur, sawa.
Na kufuru ambayo inayokusudiwa ni mushabahatu af'alul mushrikin au alkafirin, kushabihiana na vitendo vya makafiri, kwamba ile kufuru ambayo iliyochanganyika na iman fi qalbihi ni vile vitendo ambavyo ni vitendo ambavyo vinashabihiana na matendo ya makafiri. Wa mithalu ala dhalika katika kisa cha Aba Dharr. Aba Dharr alipoambiwa annafika mru'un annaka mru'un fika jahiliya, innaka mru'un fika jahiliya. Tumefahamiana? Ina maana kwamba yani kile kitendo alichokifanya Abu Dharr radhiyallahu ta'ala anhu kwa kumfanyia ghulamu wake, kijana wake, kwamba yeye ana iman lakini ndani yake kama imechanganyika na nini? Imechanganyika na makosa. Makosa hayo changanyika, ina maana sio kwamba ni ukafiri, kwamba yeye amekuwa kafiri, bali imeshabihiana na vitendo vya makafiri. Wa huwa mushabahatu af'ali alkafirin, kwamba vimeshabihiana na vitendo vya makafiri. Kwa hili linapatikana kwa waumini. Na maana mtu huyu kwamba kwa kutajwa dalili kwamba ana jahilia haina maana kwamba alikufurishwa na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, bali ni vile vitendo vyake alivyofanya vimeshabihiana na vitendo vya makafiri. Minha anna al-kufra wash-shirka wan-nifaqa fi an-nusus ash-shar'i qad ya'ti bima'na al-kufri wash-shirki wan-nifaq alladhi yukhriju min al-milla, wa qad ya'ti bima'na al-kufr wash-shirki alladhi la yukhriju fa'ilahu min al-milla. Kutokana na yaliyotangulia kwamba kufuru, shirki na nifaki katika dalili za kisheria huenda zikaja kwa maana ya ukafiri na ushirikina na unafiki ambao ushirikina ambao na ukafiri ambao yukhriju minal milla, unamtoa mtu kutoka katika Uislamu. Yukhriju minal milla, unamtoa mtu kutoka katika Uislamu. Na hivyo hivyo inaweza kuja kinyume chake kwamba ni kufurun wa shirkun, lakini haumtoi mtu katika milla. Sasa hapa ndio pale kuangalia zile nususi jinsi zilivyokuja. Maneno hayo hayo yanaweza yakawa na maana ya kumtoa mtu katika mila, na maneno hayo hayo matatu yanaweza kuwa hayana maana ya kumtoa mtu katika mila. Mithalu ala dhalika, man yumathilu lana? Man yumathilu lana? Naam. Umejibu jibu. Umejibu mwingine, wewe ushajibu sana. Mzee. Mwingine nani yumathil lana? Ajabta kathira. Naam. Nani atupe mfano katika moja, ima shirki, ima kufur, ima an-nifaq? Atoe dalili maana yake. Zipo nyuma hapo kurasa mbili tu. Naam. Ya shabab. Naam, fadhal. Masma. Simama, changamka.
ما شاء الله وشاء فلان.
Aiyo. Lakin la yukhriju min al-milla, kwamba mtu huyu hajatoka katika Uislamu. Sisi tumefahamiana. Mtume sallallahu alayhi wasallam madha qala lahu, alimwambiaje? Qul ma shaa Allah wahda, sema abutaka Allah peke yake, fulani wa fulani. Jazakallahu khaira, kwamba hii ni kwamba irtakib shirki, lakini shirki asghar bi maana kufur au shirkun duna shirkin. Tumefahamiana? Naam. Haya, an-nifaq, dalili fi an-nifaq, dalili fi an-nifaq. Naam. ايوه. قال
أربع من كنا فيه كان
نعم جزاه الله خيرا. أربع من كنا فيه كان منافق خالصا. Yakatajwa mambo manne ambayo mtu atakayekuwa nayo anakuwa ni munafiki khalis. Lakini kwa maana yake na kwa maana nini? Je, mtu huyu kwamba mtu aliyeongopa idha hadatha kadhaba, je anakuwa ni munafiq ambaye unafiki ambaye unamtoa katika Uislamu? Nani aseme? Tikishe vichwa tu kama nani aseme? Simama useme. Naam.
Baadhi الناس ambao wanamtoa katika Uislamu kama anakuwa yeye ni
Kwamba irtakaba al-ma'siya, kwamba amefanya dhambi.
naam, au
Yani awe mnafiki kama vile an-nifaq al-i'tiqad, si ndio? Naam.
Sasa ile mambo ya mtu akifanya jambo kumwambia mnafiki, mnafiki wewe, vipi hiyo?
Mimi namwambia anaweza kuingia kwenye makosa.
Inaweza kuja katika makosa. Jazakallahu khaira. Naam. Inatakiwa kama hivi vijana underground wanasimama wanaelezea. Shababu wengine wanaogopa ogopa, watawainua mimi. Wote najua walipokaa. Naam. Wa minha, yani haya ni kwa mujibu wa dalili zilizotangulia. Wa minha anna itlaqa hadhihi al-asma'u ala al-fi'li idha atahu al-muslim la yuradu bihi ikhrajuhu min al-milla idha lam yastahilluhu, kwamba haya majina ambayo yaliyoelekea katika vitendo pindi anapokifanya Muislamu haikusudii kumtoa katika Uislamu pindi ambapo anapokuwa ajalihalalisha jambo hilo, pindi ambapo anapokuwa hilo jambo ajalihalalisha, yani yeye irtakabahu, amelifanya tu lakini ajalihalalisha, kwa maana kwamba idha wa'ada akhlafa, ikawa mtu sasa akahalalisha jambo hilo, yeye akaona inafaa bwana, sawa sawa tu, huyu sasa anaelekea pabaya, anaelekea katika nini? Anaelekea pabaya kwa kuhalalisha. Inabidi sasa tuangalie zile shuruti kwamba zimetimia na antifal mawani, au ana jahal tu, inawezekana kwamba ana jahal, kama ana jahal basi inakuwa ni mani ambayo tutampa udhuru kwa hilo na kumuelewesha. Inma almuradu bihi annahu qad shabaha fi fi'lihi hadha alkuffara walmushrikina wa annahu qad nafa bimulabasatihi lihadhihi alaf'al kamal aliman alwajib wa haqiqatihi wa ikhlasi, kwamba mtu huyu anakuwa hatoki katika mila pindi ambapo anapokuwa hajahalalisha jambo hilo, lakini anakusudiwa tu kwamba huyu bwana amejishabihisha kitendo chake hicho na makafiri, na vile vile ama amejifananisha na washirikina, na kwa kuingia katika makosa hayo kwa vitendo hivi, na maana yeye anakuwa ile imani alwajib na uhakika wake na ikhlasi yake amekinzana nayo kwa sababu ya kufanya makosa. Ina maana kwa kufanya yale makosa inakuwa ile imani yake imeingia dosari na kuwa imefanya nini? Haiwezi kuwa ni imani iliyokuwa iliyotimia, bali inakuwa ni naqis, na ile ikhlasi yake katika hilo inakuwa imepungua. Haya ni jumla ya yale ambayo yaliyotangulia katika dhabitu thani. Tutarudi, ngoja tusonge kidogo. Adhabitu thalithu anna man thabata islamuhu biyaqinin la yuhkamu bikufrihi illa biyaqini. Msingi muhimu. Thabata islamuhu biyaqin la yuhkam bikufrihi illa biyaqin. Hakika yule ambaye Uislamu wake umethibitika kwa yakini kabisa kwamba huyu ni Muislamu, Uislamu wake umethibitika kwamba huyu ni Muislamu, basi hawezi akahukumiwa kwa ukafiri isipokuwa kwa yakini kwamba huyu amekufuru. Tunajua fulani Muislamu, huwa akhuna sharikuhu fil muamalat wa fil ibadat, ambao Uislamu wake umethibiti kwa watu wote, wala hawezi akahukumiwa kwa ukafiri illa biyaqinin, isipokuwa ipatikane yakini ya wazi kabisa. Akasema wa hadha mabniyun ala qa'idati ash-shar'iyyati muqarrara fi qawa'id al-fiqh al-islami al-kubra, ambayo inasema al-yaqinu la yuzalu bishak, kwamba yaqini haiondoki au haiondolewi na shaka. Ikishakuwa yaqini haiondolewi na shaka kwamba huyu Muislamu, sasa bwana unajua bwana mimi nahisi huyu jamani kafiri kafiri. Kwa vipi? Unajua jinsi alivyokaa kafiri. La yuzalu bishak. Yani Uislamu wake Uislamu wake umethibiti binutqihi bishahadatain, na vile yeye kuwa katika watu ambao wanatekeleza maalim alislam, Uislamu wake umethibiti. Sasa ile kwa mtu anashaka, mtu akatumia kwa bwana kuna kaharufu harufu hapa cha ana harufu harufu ya ukafiri, hadha la yukhadhu min hadha almujrim. Jambo hili haliwezi kuchukuliwa kwa mtu kama huyu, na huyu anaonekana ni asi, anaingia katika hali ya kukufurisha. Sisi tumefahamiana kwamba anna man thabata islamuhu biyaqinin la yuhkamu bikufurihi illa biyaqin.
Wala kuwe na hoja na dalili za kumkufurisha mtu huyu. Sisi tumefahamiana. Na pale sasa katika wote baadaye narudi moja kwa moja ala ulama wal qudat, ulama na makadhi hukumu mtu. Kuna kadhia mtu ananyanyuliwa moja kwa moja kupelekwa mahakamani amama alqadhi, na qadhi baada ya kusikiliza mashauri, kumsikiliza na kumhoji, kisha yahkumu ala kufrihi. Wale wengine watakuwa wanafuata mukallidina kwamba hadha kafir, sisi tumefahamu, au alim min alulama taja kwamba fulani bikadha ni muayyan, sasa inakuwa muayyan fulan bikadha linaw'in kadha annahu kafir irtadda an dinihi. Al-yaqin la yuzalu bishak. Sisi tumefahamiana hapa, tupate faida. Watu wengi wanakuwa na ugonjwa huu kama nitakaotolea mfano, na inshallah huenda kwa mfano huu watu wakapata faida kubwa na wakatibika na magonjwa yao waliokuwa nayo. Watu wanakuwa na wasiwasi na mchecheto katika masala mazima ya udhu, masala ya tahara. Watu wanakuwa wasiwasi, na wengine wale ambao magonjwa yao ishtadda, imekuwa ni makubwa zaidi, wao mpaka katika swala, yani kila siku akiswali labda apate bahati kwamba mtu huyu amewahi kuswali jamaa mal imam, lakini akiswali peke yake tu anaingiliwa na mchecheto. Sisi tuko pamoja? Hii mfano mtu anakuja msikitini, mkuja msikitini alitawadha huko alikotoka. Amefanya nini? Ametawadha huko alikotoka. Baada ya kuwa ametawadha kuja msikitini, sasa anaingia anajiuliza, udhu wangu umetoka au hujatoka? Yani nini? Yuhadithu bihi nafsa, anaongelesha nafsi yake. Usikii sauti, lakini ile mukho wake unashughulika, unamwona anatembea, lakini wakati anatembea apiga hatua ya kwanza, ya pili, ya tatu, udhu wangu umetoka au hujatoka? Umetoka au hujatoka? Umetoka, anaondoka huyo. Unafahamiana? Mpaka anafika katikati za jui aingie kwenye safu au aelekee kule chumba kidogo. Hapa tunasema kwamba mtu huyu udhu wake upo. Mtu huyu udhu wake upo. Kwa sababu yeye anayakini sasa hivi anachokitafuta ni nini? Hatafuti shaka. Anachokitafuta nini? Anatafuta kutenguka kwa udhu. Lakini ile yakini kwamba litawadha, alikuwa na udhu, yakini hiyo anayo pamoja, lakini anatarada katika kati ya kutenguka na kutokutenguka. Umetenguka au hujatenguka? Umetenguka, anaondoka. Umetenguka au hujatenguka? Sawa. Ikiona kwamba watu kama rais wanamwangalia, akaenda moja kwa moja kule. Akatia akajiwekea na waitu an ujaddida udhui. Kama ananuia kujadidi, kwa anajadidi huyu tayari kashapata, huyu tayari kashaingia mchecheto. Mchecheto ule wasiwasi mkubwa unaitwa mchecheto. Sisi tuko pamoja eh? Huyu tunaambia kwamba udhu wake upo. Kwa sababu gani? Al-yaqinu la yuzalu bishak. Yaqini haiondolewi kwa shaka, kwa sababu yaqini anayo kwamba udhu ulitenguka au maana yake udhu wake ulikuwepo. Wazi? Tuko pamoja hapo eh? Kwa leo wewe ukiona hali yako katika hiyo, wewe una udhu nao bwana. Kinyume chake mtu anakuja hivi, nilitawadha sijatawadha, pale nilitawadha sijatawadha. Tumefahamiana kama yule, lakini yule anakuja kinyume, nilitawadha au sijatawadha. Huyu anachotafuta ni kitu gani? Anakumbukia, je, alitawadha? Manake asili yake alikuwa ana hudhu. Tumefahamiana hapa? Asili ya huyu bwana alikuwa hana udhu. Sasa nafikiria pale ilipoingia hivi pale nitawadha kweli? Kwa hiyo yakini nini hapa? Yakini kuto kutawadha. Shaka ni nini? Shaka ni kutawadha. Kwa tunamwambia kwamba aliyaqinu la yuzalu bishak, kwamba yakini hujatawadha, nenda katawadhe. Tuko pamoja eh? Isije tena unaendelea na kuja baada ya swala ana do nilitawadha sijatawadha au la, nenda katawadhe. Haya ni magonjwa ambayo wako nayo watu wengi sana. Nadhani kwa mifano hii inaweza kuwa baadhi ya watu wamepata tiba. Kama thabata dhalika an-nabii sallallahu alaihi wasallam fi ar-rajul alladhi kana yukhayalu fi salatihi, fasila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam faqala la yansarif hatta yasma'a sautan au yajida riha. Katika hadithi fi sahihaini kwamba mtu alikuwa yeye ameshtakiwa Mtume sawa, huyo mtu anahisi kwamba yeye wakati wote ametokwa na kitu, yani udhu wake umetenguka kwa kufusa.
Sasa anafikiria atoke asitoke. Mtume salama akamwambia la yansarifa hata yasma sautan au yajida, ina maana apate nini? Mpaka apate yakini. Ili yakini itoke inabidi iondolewe na yakini. Hivyo hivyo katika masala haya ya kufur, kukufurisha mtu kwamba mtu ambaye Uislamu wake umethibitika, ambaye ndio sisi tumefahamiana, kwa haiwezekani mtu shaka ya mtu ikamtoa huyu katika Uislamu, hicho kitu hakipo. Na ukifuatilia mambo ya kina hawa takfiri hawa toka mwanzo huko alikotoka mpaka katika zama zetu hizi hawa jukuu zao, ni kwamba watu wengi wanaokufurisha katika hali hiyo. Ikimwangalia sasa hivi wana sistimu mpya. Sasa hivi wana sistimu mpya, anaambia bwana wanavaa nini suruali siku hizi na mashati, alafu wakiona kwamba unajua vijana salafu wanajipamba kwa kuvaa kanzu na vilemba. Sasa akimuona hivi wanaona bwana huyu ni salafu au ni katika sisi? Mwingine anawaambia kafiri huyo. Unafahamiana? Yaani kwa sababu wao wamebadilisha mazingira, kama wamenyoa ndevu, wanavaa maguo tu ya ajabu ajabu. Kwa hiyo wanamtilia shaka yule mtu. Akishamtilia shaka mmoja anamalizia kabisa kafiri huyo. Na huenda akawa ni katika wao, akawa labda si salafu, ni katika wao. Sasa mambo haya hayawezi kukubalika katika sheria. Sheria haiwezi kuchezewa katika mtindo huo kwamba sheria ichezewe, yani mtu aje tu Muislamu amtoe. Hapana, mtu anaweza akamtoa mwingine katika nyumba yake, toka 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 nyumbani kwako, sio katika dini hii. Sawa, kwa sababu misingi ya sheria inakataa, inasema anna man thabata islamu biyaqini la yuhkam bikufurihi illa bimadha, illa biyaqini. Yani kwa hapo hivi kuna yote aliyekuwepo hapa baada ya leo akaweza yeye kuanza kumkufurisha mtu, hata anajua kwamba huyu ni Muislamu. Tumefahamiana? Tena namuona atekeleza ibada ya sala na ibada zingine, anza kumkufurisha huyo. Sasa atakuwa man yahdihillah, ndio katika mkondo huo aliongozwa na Allah hakuna kumpotoa, na aliyopotezwa na Allah hakuna kumuongoza. Asema binaun ala hadha adh-dhabit jaa alladhi yalihi. Kwa kujengea katika kanuni hii iliyopita hapa, basi inakuja kanuni inayofuata au dhabit inayofuata. Faida chini katika tuliposema qawaidul fiqh al-islami al-kubra, kuna kanuni za fiqh ambazo ni kubwa. Moja wapo tumeisema hiyo al-yaqinu la yazulu bishak, alafu kuna al-umur bimaqasidiha, ad-darar yuzalu, al-'adatu muhkama, al-mashaqqatu tajlibu at-taysir. Hizo ni nne chini katika mudhakira wako, kwamba al-umur bimaqasidiha, mambo angalio kwa yale makusudio yake. Ad-dararu yuzal, madhara huondolewa. Ufafanuzi mrefu hapa lakini kiasi tu. Al-aadatu muhkama, kwamba ada inahukumiwa. Je, inaangaliwa ni jinsi gani inakhalifiana sheria au haikhalifiani na sheria. Ikiwa haikhalifiani na sheria, basi katika kadhia mbalimbali inachukuliwa. Almashaqqa tajlibu at-taysir, uzito uleta wepesi, uzito uleta wepesi. Na zote hizi zina dalili. Kusema kanuni hizi zina dalili, maulama na zile dalili baada ya kuzifanyia jamu, kuzikusanya na baadaye wakaziwekea hizi kanuni. Ukiziangalia kanuni zote au kaida zote zina dalili ya kitabu wa sunna. Watu kushughulika na maana ilmu qawaid al-fiqhiyya utayaona haya. Na ya tano ndio hiyo iliyokuwa yaqinu la yazulu bishak. Naam, adhabitu ar-rabi'. Tumemaliza dhabiti ya ngapi? Ya ngapi? Ya tatu. Nani atasema ya tatu? Ya tatu ni ipi? Naam. Taka katikati pale. Huku mbele mashaallah. Katikati baadaye tutaenda nyuma. Naam Sheikh, kwenye nguzo hapo. Ya tayib, naam. Ya tatu ni nini? Simama. Uwe kwenye nguzo hapo, nguzo hiyo.
Aha. Unakumbuka? Ukumbuke, kuwa makini usisinzie. Naam. Haya, na mwingine? Yalla. Naam. Suleiman. Ya tatu ametangulia. Naam. La yuhkam bikufurihi, si tumefahamiana, illa biyaqini, au hukumiwi kwa ukafiri wake isipokuwa kwa yakini. Zingatia kule kwako hamna takfiri kule. Kuna takfiri, watu wanatoka maeneo ya pembeni huko kuna takfiri wengi. Maeneo yote ya pembeni ya jiji hili takfiri watupu. Humo katikati humo alhamdulillah wanakuja kufanya shughuli wanarudi huko pembeni huko. Takfiri wamekuwa ni wengi. Nasallallahu salama al afia. Naam, mwingine. Naam, anta. Hey, inua macho. Unafurahia? Inua, simama. Simama. Naam. Ehe. Simama kwanza. Sio wewe, sio wewe. Kwa Singida. Hii ya tatu nini ya tatu? Ila bimadha? Ila bikwamba aweza akahukumiwa kwa ukafiri isipokuwa ipatikane yakini kwamba yeye amefanya jambo la ukafiri. Ikaondoka ipatikana shuruti na zikakosekana mawani, vizuizi wa kuweza kumkufurisha mtu huyo. Sisi tumefahamiana. Mithalo ala dhalika, mfano. Unaweza kutoa mfano? Hayaka Allah. Jazakallah khaira. Hiyo kama hivyo unachangamka. Wa mwisho tunamalizia wa mwisho. Nani? Nyuma huko wa mwisho. Naam, we anta. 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 Naam, anta. Kabla Sheikh Fadil. Yalla. Aiyo. Naam. Simama. Sema msikiti usikie, eh? Ya kwamba mtu ambaye Uislamu wake umethibitika hahukumiwi kwa ukafiri isipokuwa kwa yakini. Yakini ndo nini? Eh? Naam, jazakallahu khaira. Changamka. Sijasinzia tu. Naam, soma Abu Jazakallahu khaira Muhammad Nasir.
بسم الله الرحمن الرحيم. الضابط الرابع: يفرق بين تكفير النوع وتكفير العين. فالأول لا يشترط فيه سوى ثبوت أن النوع المذكور كفرا. أما المعين فإنه لا يكفر إلا بعد قيام الحجة، لا يكفر إلا بعد قيام الحجة بثبوت شروط وانتفاء موانع. والمقصود بالمعين المسلم الذي عرف بعينه أنه فلان ابن فلان، فلان ابن فلان. والتكفير من نوع كقول من قال من الأئمة: من قال القرآن مخلوق فقد كفر، فهذا من التكفير بالنوع. والإمام أحمد قال ذلك ولم يكفر المأمون بعينه، لأنه لم يتحقق لديه أنه قد قامت عليه الحجة وثبتت في حقه شروط وانتفت الموانع.
الضبط الرابع. الضابط الرابع يفرق بين التكفير النوعي وتكفير العين.
Farraqu baina takfiri an-naw'i wa takfiri al-aini, tofautishwa na kupambanuliwa kati ya takfiri an-naw'i na takfiri al-aini. Takfiri ya aina ya jambo kadha na takfiri ya ain ya muayyan, kwamba ya mtu fulani. Fal awwal at-takfir an-naw'i la yushtaratu fihi siwa thubutu anna al-madhkur kufran. Aina ya kwanza haishartishi isipokuwa ni kuthibitika kwamba anna an-naw'a al-madhkura kufran, kwamba hii aina iliyotajwa ni ukafiri, kwamba mtu huyu kwamba labda zina, kwamba yeye amehalalisha zinaa. Si tumefahamiana? Ina maana kuhalalisha ma haramahu Allahu Ta'ala madha kufrun, ni kufuru, si ndio? Kwa hiyo jambo hili ndiyo takfiru naui, kwamba la yushtaratu fihi siwa thubutu anna an-naw'a al-madhkura kufra, isipokuwa ithibitike ya kwamba hii aina iliyotajwa ni kufuru. Si tuko pamoja? Ina maana hiyo aina iliyotajwa hicho kilichofanywa sio katika ukafiri. Mithalu dhali kwamba mtu saba muslima, amemtolea maneno machafu Muislamu. Je, hii ni katika aina za mtu ikifanya na kwa kafiri? La. Haya, ya pili, amma almuayyan fa innahu la yukaffaru illa ba'da qiyam alhujja bithubuti ash-shurut wa intifa'i almawani'. Ama mtu maalum, aikaye kwamba mtu huyu akufurishi isipokuwa baada ya kusimamishiwa hoja, baada ya kusimama hoja kwa kuthibitika sharti, yale masharti yamethibitika na kukosekana vizuizi. Thubutu shurut wa intifa'u almawani. Ina maana mtu maalum, mtu fulani atakufurishwa ikiwa amesimamishiwa hoja na kuthibitika juu yake kwamba zile sharti zimepatikana za kukufurishwa na wakati huo huo vimekosekana vizuizi. Sawa? Tutoe mfano katika masuala ya shuruti na vizuizi, ambao nahisi inaweza kuwa ni mfano wa karibu zaidi katika masala, kwamba katika mirathi kuna shuruti za kurithi na vile vile kuna mawani za kurithi. Kuna masharti ya kurithi na kuna vizuizi ambavyo vinamzuia mtu kufanya nini? Kurithi. Sisi tuko pamoja hapa? Masharti ya kurithi ni nini? Ni an-nasab, ndio eh? Al-Islam, aiywa al-Islam, al-qaraba wa madha? Tunasema an-nasab wal-wala wan-nikah. An-nasab wal-wala wan-nikah. Nasabu kwamba mtu yule aliyekufa na huyo atakayerithi wana nasabu ya damu. Tuko pamoja eh? Alafu an-nikah, je, kuna ndoa baina yao? An-nikahun sahihi, an-nikahun sahihi. Huwa kila baada, ukifuatilia kutubu ulama, kila baada ya miaka kuna vitu vinaongezwa, kuna ibara zinaongezwa, zinakuwa na maana katika matukio mbalimbali katika jamii husika. Sasa nikahu sahihi, sawa. Mwanzo ikija nikahu, lakini imekwenda nikahu sahihi, mtu anaweza kaingia kafanya nikaha akaona kwamba kafanya nikaha, kumbe yartakibul maasi wal ijram, fanya dhambi tu. Na kingine madha alwala, yani wala ni yule udugu uliojengeka kutokana na kutokana katika kuachiwa huru mtumwa. Haya ni masharti ya kurithi. Vizuizi vyake ni vipi? Ar-ridda, sawa eh? Ya pili al-qatl. Ya tatu ikhtilafu din. Kuna ikhtilafu din, kuna al-ikhtilafu din wa ridda ndio ikhtilafu din. Ar-riqu wa madha wa qatl, yani kutofautiana dini, kuua na utumwa. Sisi tuko pamoja? Ni hivi, amekufa mtu amemwacha mwanawe, kwa sababu huyu ni mwanawe, huyu mtoto ndani ya ndoa tayari anashamia kwake yeye kurithi, masharti yametimia kwake yeye kufanya nini? Kurithi, kwa sababu yeye ni nasabu.
Tuko pamoja eh? Tunakuja upande wa pili tunaangalia, je, licha kwamba huyu ametimia kurithi, hakuna vizuizi vinavyomzuia? Masharti yashafanya nini? Yashatimia. Tunaangalia vizuizi vipo au hamna? Tunaangalia, je, dini moja ni mwanawe kweli, lakini wako dini moja? Je, hajamuua babake ili arithi huyu? Je, huyu mtoto sio mtumwa? Tukikuta moja katika haya matatu na hatorithi huyu. Mmeona inafanya kazi ile mawani, vile vizuizi. Ina maana anastahili kurithi kwa sababu ni katika zile shuruti, lakini kuna kizuizi kikipatikana kimoja katika vizuizi basi arithi. Si hapa itakuwa faida ipatikana, ili kutaka kuonesha kwamba vizuizi, masharti na vizuizi. Mtu amepatikana, amethibitika kwamba amemuua baba yake, basi licha kwamba kuna sharti za kurithi ni mtoto wa marehemu, huyu hatorithi kwa sababu amemuua baba yake. Masharti yalipatikana, lakini kapatikana kizuizi kikamzuia, akamwambia hapana, kaa pembeni. Kwa hiyo katika kumkufurisha muayyan ni kwamba illa, anasema illa baada qiyami alhujja bithubuti shuruti, kuthibitika shuruti, wa intifau almawani, na kukosekana vizuizi. Tavitaja huko mbele. Hapa vizuizi hivi inawezekana kwamba sharti zikawa zimetimia za huyu kustahiki kukufurishwa, lakini kukawa na vizuizi. Vizuizi hivi vitamzuilia mtu huyu kukufurishwa, licha kwamba amefanya jambo ambalo la kukufurishwa, licha kwamba amefanya jambo ambalo la kukufurishwa. Tumefahamiana hapo? Ikhwa, tumefahamiana? Sheikh, umeelewa nini hapo? Katikati hapo. Wa mbele yako. Huyo hapa. Wewe umeelewa nini? Huyo anataka kuamka wewe. Kanzu nyeusi. Simama. Na kuweko vizuizi. Naam. Vizuizi vikiwa hamna, masharti yametimia. Masharti yametimia, vizuizi hakuna, anakufurishwa. Masharti yametimia, masharti hayajatimia na vizuizi hakuna, akufurishwa kwa sababu masharti hayajatimia. Sisi tumefahamiana eh? Naam. Jazakallahu khaira. Naam, wal maqsud bil muayyani المسلم الذي عرف بعينه أنه فلان بن فلان. Ni Muislamu ambaye amefahamika biainihi kwamba ni fulani bin fulani, huyo ndio muayyan, yani mtu maalum ndio huyo fulani bin fulani. Sisi mfahamiana eh? Watakfiru bin naw'i ka qawli man qala min al-a'imma man qala al-Qur'anu makhluq faqad kafara. Maneno ya maima al-sunna wal jamaa aliposema, atakayesema kwamba Qur'ani imeumbwa au Qur'ani ni kiumbe, faqad kafara. Fahadha min at-takfiri bin-naw'i. Aina yake nini? Makula kwamba Qur'an makhluq, kwamba Qur'ani madha? Qur'ani makhluq. Hiyo ni aina, na maana aina ziko nyingi, hii ni moja wapo. Ina maana man qala anna al-Qur'ana makhluq faqad kafara. Kwa hiyo kuna takfiru nao wa takfiru al-ain, takfiru nao wa takfiru al-ain. Wal Imam Ahmad qala dhalika wa lam yukaffir al-ma'muna bi'ainihi lian
بعض ما لا يعرف النوع والمعين.
حياك الله. نعم، المعين المقصود بالمعين yani mtu maalum fulani bin fulani. Muayyan yani mtu muainisha. Mfano mtu akasema fulani bin fulani kafiri. Sisi tumefahamiana? Yani amemdhihirisha wazi kabisa fulani bin fulani ni kafiri. Huyo ndo muayyan. Yani sakashafahamika.
Lakini mtu akasema yule kafiri, yule nani? Yule nani? Tuko pamoja eh? Kwamba hapa hakuna muayyan. Lakini ikishadhihirika kwamba akitajwa fulani bin fulani, kwa hiyo huyu ni muayyan. Kwa hiyo huyu ili akufurishwa muayyan, basi lazima shuruti zitimie na vikosekane vizuizi. Sawa? Na nao kwamba aina ile ya kufurishiwa ina maana kuna matendo mbalimbali mtu akiyafanya, ima moja au mawili au yote kwa pamoja kama inawezekana, basi mtu huyu kwamba anakuwa amefanya jambo la kikafiri, afanya ukafiri. Sisi tuko pamoja? Kwa hiyo kuna aina alafu kuna maalum, yani muayyan. Ukiangalia katika aina anaposema katika miongoni mwa zile aina, man qala al-Qur'anu makhluqu faqad kafara, atakayesema Qur'ani imeumbwa au Qur'ani ni kiumbe, huyu afanya nini? Amekufuru. Fahadha min at-takfiri bin naw'i. Hii ni takfiri ya aina. Ina maana sio hilo tu, yako mengi mtu akifanya hivi, akifanya hivi, akifanya hivi, kwamba huyu faqad kafara. Wal Imam Ahmad qala dhalika wa lam yukaffir al-ma'muna bi'ainihi li'annahu lam yatahaqqaq ladayhi annahu qad qamat alayhi al-hujjah wa thabatat fi haqqihi shurutu wa intafat al-mawani'u. Na Imam Ahmad rahmatullah alayhi, maruf Imam Ahli Sunnah wal Jamaa, lam yukaffir al-ma'muna, yeye hajamkufurisha Ma'mun ambaye alikuwa amiri al-mu'minin bi'ainihi. Sawa, kwamba hajasema Imam Ahmad kusema kwamba Ma'mun ni kafiri kwa kusema kwake kwamba na kuwalazimisha watu kwamba kuenda na msimamo wa kusema Qur'ani ni makhluq. Yani akuainisha Imam Ahmad lam yukaffir Ma'muna bi'ainihi, yani maana yake nini? Hakusema kwamba Ma'mun ni kafiri. Tuko pamoja hapa? Hakusema hivyo Imam Ahmad. Aliyakuwa Ma'mun katika utawala wake alikuwa ikiwalazimisha watu wafanyaje? Watu waseme al-Qur'an makhluq. Na yule ambaye hakusema hivyo, atakayekataa basi atapata adhabu kali, na wengine walifikia kuuawa. Lakini alipokuwa katika watu waliopinga, Imam Ahmad rahmatullah alayhi alipinga jambo hilo siku zote katika uhai wake. Lakini alipokuwa akiulizwa, yeye hakusema kwamba anna ma'muna kafir. Yani akubainisha kwa kumtaja moja kwa moja kwamba hakika Ma'mun ni kafiri bimaqulatihi anna al-Qur'an makhluq. Wazi? Ndio maana maneno hayo. Limadha? Li'annahu lam yatahaqqaq ladayhi annahu qamat alayhi al-hujja. Kwa sababu haijathibitika kwake yeye Imam Ahmad kwamba hakika yake hoja zimesimama kwa Ma'mun, kwamba amepata, amekinaishwa hoja za jambo ubaya wa jambo hili. Hakuwa na uhakika huo. Na hiyo kwa nini? Kutokana na wale watu ambao walikuwa wamemzunguka Ma'mun, wapambe hawasha walikuwa wamemzunguka, ulama usu, ulama waovu. Sasa haikuthibitika kwake yeye. Wathabatat fi haqqihi shurut, na hakuwa na uhakika kwamba zilithibiti katika haki ya Ma'mun nini sharti. Wantafatil mawani'u, na ikawa imekosekana vizuizi. Ndio maana hakumkufurisha, bali alikuwa akisema man qala, yeye alikuwa akisema man qala anna alqur'ana makhluq faqad kafara. Ana anasema jumla jamala, atakayesema kufuru. Aiyo, wa hiya an-naw. Sisi tuko pamoja kwamba atakayesema Ma'mun makhluq, atakayesema Qur'an makhluq amekufuru. Lakini hakusema kwamba kwa sababu Ma'mun ndo alikuwa anasema hivyo na ndio kiongozi wa daula anasema hivyo Qur'an makhluq, lakini yeye hakumkufurisha kwa sababu hakuwa na uhakika, je, zile sharti zimetimia na vizuizi vimekosekana. Tuko pamoja? Kwa hiyo yeye alikuwa siku zote akisema, akiulizwa anasema man qala anna alqur'ana makhluq faqad kafara. Kwa leo ukisema hivi leo utasema bwana unaona anamkufurisha. Anamhakiki elimu la. Haya matamko ya kielimu, hizi ibara za kielimu zina maana. Hizi ibara zina maana. Hakumkufurisha, bali amesema jumla kwamba yeyote man qala. Tuko pamoja. Sasa leo mfano al-akhi Abul Fadhl jana alikuwa akielezea masuala ya kigusia pointi ya umuhimu wa ilmu sharii. Sawa. Sasa kipindi unapokuwa maduati wa salafi wanalingania watu kushikamana ilmu shar'i, Watu wote wakada zote, sawa, wote, awe mtu kiongozi wa serikali, wa shirika fulani, washikamana na ilmu shar'i na kuhamasisha Waislamu katika masala mazima ya ilmu shar'i. Wanakuja watu nukhalatul qaum, nukhala yani makapikapi fulani hivi, unaona anakufurisha hawa. Sasa sawa, wapi? Kama amesema bwana, jamani, unaona wanakataza kusoma shule. Shule inakataza kusoma bwana, masalafu wote wanakataza kusoma shule. Sasa unamuuliza wapi? Atakuletea kwamba masalafu wanasisitiza watu washikamane na ilmu shar'i. Kukokoteza jambo, kushikamana na jambo hilo haina maana kwamba kuzuia jambo lingine, bali inaashiria kutilia umuhimu jambo hilo linalokokotezwa kuliko jambo lingine ambalo lina mfano wa hili katika masala hayo. Sisi tumefahamiana, lakini sio kukataza. Sasa ni unaangalia ni ile ibara na ni qillatul ma'rifa ambayo yapo kwa watu kwa kutofautisha ibara hizi. Ibara kwa faida hata mahakamani, inda alqadhi, mahakamani inda alqadhi, hizi ibara zina maana. Hizi ibara tunaposema na hivi watu wanachunga. Leo hii hata katika mambo haya hizi sheria za nchi, sheria ya tawaghuti hizi, haya maneno mtu anayasema inatakiwa anayasema kwa kuchunga yale maneno, kwa kuchunga vile vipengele anavyozungumza. Sisi tumefahamiana? Neno moja hilo hilo, huenda jina moja hilo hilo, ukasema bwana sio huyu, sasa bwana fulani amenikashifu. Tumefahamiana? Lakini nani? Wewe unaitwa nani? Yeah, mimi naitwa Ali. Unaitwa nani? Mimi naitwa Ali bwana. Asaambia Akimba hapa hajataja Ali, ametaja Aliyun. Ametaja Aliyun. Huyu Ali. Sasa yeye ana uhusiano gani na Aliyun? Sikiliza. Huyu ni Ali. Hapa alielezewa ni Aliyun, wewe ni Aliyun. Tumefahamiana? Sasa haya maneno ya kisheria, kwa maana hiyo al-Imam Ahmad rahimahullahu ta'ala lam yukaffir Ma'muna bi'ainihi li'annahu lam yatahaqqaq ladayhi أنه قامت عليه الحجة وثبتت في حقه الشروط وانتفت الموانع. قال شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله تعالى.
قال شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله: وأصل ذلك أن المقالة التي هي كفر بالكتاب والسنة والإجماع يقال هي كفر قولا يطلق، كما دل على ذلك الدلائل الشرعية. وقال رحمه الله: لعلماء قولان مشهوران، وهما روايتان عن أحمد، والقولان في الخوارج والمارقين من الحرورية والرافضة ونحوهم. والصحيح أن هذه المقالة، هذه الأقوال التي يقولونها التي يعلم أنها مخالفة لما جاء به الرسول كفر. وكذلك أفعالهم التي هي من كفار بالمسلمين هي كفر أيضا، لكن تكفير الواحد المعين منهم والحكم بتخليده في النار موقوف على ثبوت شروط التكفير وانتفاء موانعه. فإنا نطلق القول بالنصوص الوعيد والتكفير والتفسيق، ولا نحكم للمعين بدخوله في ذلك العام حتى يقوم المقتضي الذي لا معارض له.
جزاه الله خير. وأصل في ذلك أن مقالة التي هي كفر بالكتاب والسنة والإجماع يقال هي كفر قولا يطلق، كما دل على ذلك الدلائل الشرعية. Kwamba asili katika hayo maneno, kama yale matamko au maneno ambayo ni ukafiri kwa mujibu wa kitabu na sunna na ijmaa ya ulama, yuqalu hiya kufru qawlan, usema kwamba hiyo ni kufuru. Sisi tumefahamiana? Usema moja kwa moja kwamba hiyo ayo ni kufuru. Usema hivyo kwa vipi? Kwa hoja gani? Kama dalla dhalika dalailu sharia, kama zilivyoonyesha hivyo dalili za kisheria. وقال رحمه الله تعالى: وللعلماء قولان مشهوران وهما روايتان عن أحمد.
Walqaulani fil khawarij wal mariqina min al-haruriyyah wal rafidha wa nahwihim, kwamba akasema maulama wana kauli mbili ambazo ni maarufu, na hayo pokeo ni riwaya mbili, yani kauli mbili za kutoka kwa Imamu Ahmad rahimahullahu ta'ala. Wal qaulani fil khawarij wal mariqina min al haruriyyah wal rafidha wa nahwihima, kwa makhawariji al mariq wal mariqina, na wale waliotoka nje wenyewe wanatoka katika dini, yamrukuna min ad-dini kama yamruku saha min ar-ramia min al-haruriya. Haruriya ni jamii za ni jamii za takfiri, ambao kama thabata dhalika fi hadithi ya Muadha radhiyallahu rahmatullahi alaiha, alipomuuliza Aisha radhiyallahu anha, mabalu naqdi sawma wala naqdi as-salat, iweje kwa mwanamke wanawake wanalipa saumu na walipi sala? Qala Aisha radhiyallahu anha laha aharuriyatin an, je, wewe msichana ni khawariji? Ikinasibishwa na kijiji miongoni mwa vijiji vilivyokuwa katika miji ya Kufa, ambapo huko ndo kundi la kwanza la makhawariji walitokea huko. Kwa hiyo wakawa wananasibishwa na nani? Na hicho kijiji Haruria. Warafidha, na marafidha ambayo ndio jina zuri wa mashia, sio Shia, ni marafidha ambao walitoka na kukengeuka katika manhaji aliyokuwa nayo masahaba Amir al-Mu'minin Ali ibn Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhum wa nahwihim. Wasahihu anna hadhihi al-aqwala allati yaqulunaha allati yu'lamu annaha mukhalafatun lima jaa bihi ar-rasul kufrun, kwamba anasahihi haya hizi aqwal ambazo wanazisema na zinafahamika kwamba ni mukhalafa, zimekhalifiana na kile ambacho alichokuja nacho Mtume sallallahu alayhi wasallam, sio ni kufurun kwa kukhalifiana na yale aliyokuja nayo bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wakadhalika af'aluhum allati hiya min jinsi af'ali al-kuffar, na hivyo hivyo vitendo vyao pia na vitendo vya makafiri ambao ni bil muslimin vinaofanyika kwa Waislamu, hiya kufrun aidan, na vile vile ni kufrun kama dalla dhalika dalal. Walakin takfiru alwahid almuayyan minhum walhukm bitakhlidihi fi an-nar ala thubuti ash-shurut at-takfir wa intifai mawani'i. Lakini sasa kwamba haya imethibitika katika utaratibu huo, lakini kumkufurisha mmoja mtu maalum katika hao wenye kutamka maneno hayo au wenye kufanya vitendo hivyo na kumhukumu kwamba yeye ni mwenye kukaa motoni milele, jambo mambo hayo mauqufun, yanasimama ala thubuti shurut at-takfiri, mpaka pale ambapo zitakapothibiti sharti za kukufurishwa, wantifai mawani, na vile vile kukosekana vizuizi. Sawa, ina maana hata kufurishwa muayyan yoyote muayyan kwa yale matamko atakayosema, ambayo kwa matamko hayo yanakhalifiana na sheria, au kwa matendo atakayofanya, kwa matendo hayo ni matendo ambayo yanashabihiana makafiri, kwamba kwa mujibu wa dalili matendo hayo ni ukafiri, kama tulivyoashiria katika kitendo cha Abi Dharr radhiyallahu anhu. Lakini sasa kumkufurisha mtu huyo, kumwambia kwamba wewe kafiri kwa kutenda tendo hili, wewe ni kafiri, kwamba mtu ameahidi, simfahamiana, mtu anamfanyia kero na maudhi jirani yake, tukamwambia kwamba wewe ni kafiri bwana. Mtume salama amesema wallahi la yu'minu, wallahi la yu'minu, wallahi la yu'minu, ha, wewe ni kafiri. Yaani mtu anamwambia mwenzie sasa, kwa sababu unaleta tabu mtaani, unafanya fujo mtaani, majirani hawapati amani kwa ajili yako, wewe kafiri. Sasa hiki ndicho kinachopingwa hapa, kwamba walakin takfir alwahid almuayyan minhum walhukm bitakhlidihi fi an-nar mawqufun ala thubut ash-shurut wat-takfir, shurut at-takfir wa intifai al-mawani. Jambo hilo halitofanyika isipokuwa baada ya kuthibitika zile sharti za takfir na kukosekana vizuizi. Sisi tumefahamiana, licha ya kwamba huyu anamkera jirani yake na sheria na dalili imeonyesha kwamba Imekanusha imani kwa mtu huyu. Lakini amefanya, tunaangalia je, kweli masharti yametimia bado mkufurishe? Na je, vizuizi hakuna? Sisi tuko pamoja hapo eh? Tuko pamoja hapo ikhwa? Nikiwa na shaka lazima niulize kwanza kwa watu, baadhi ya watu, ili nijiridhishe. Nani atatusaidia hapo? Nani atatusaidia? Naam. Shehe pale. Shehe wa kanzu ya njano. Wewe uliogeuka haupo? Unasemaje? Haiwezekani bwana. Hapa kila mmoja wewe, kila mtu alisimama, simama bwana. Simama. Unatoka wapi? Wapi? Watu wa sauti. Dar es Salaam. Kinondoni. Masha, sehemu Kinondoni msikiti gani? Mlimani. Chuo Kikuu. Ah, mashaallah. Ah, kaa chini. Naona bwana raha amesimama bwana fa musharaka. Na mwingine? Mwingine? Naam. Ahmad. Kwamba umeelewa nini hapa?
Naelewa kwamba katika kukufurisha, yani kuna takfiri muayyan kwamba unaweza kukufurisha kwa ujumla ni kutokana na yale matendo, lakini hatajwi mtu moja kwa moja mpaka sharti litimie.
Dalili zime
Imethibiti juu ya swala analofanya kwa
kwa ni kufurun. Jazakallah khaira. Kuna mwingine huko? Naam. Naam.
Lakin takfiru wahid muayyan, kuhusiana na kipengele hiki ambacho ndio nakusudia kikae sawa, kwamba kukufurisha mmoja mtu ambaye anatakiwa atambulikane kwamba huyu ni kafiri, hili jambo linaambatanishwa na kuwa hukumu yake pia hata motoni atakaa milele.
Ndio.
Sasa hii ya kumkufurisha mtu kumtoa katika mila na motoni atakaa milele imesimama katika jambo la mambo mawili: kuthibiti kwa sharti na vizuizi viondoke, ndio iwe halali kumwainisha kwamba huyu ni kafiri.
Mkafiri.
Ewa.
Naam.
Na masharti ni ile kwamba ile dhambi ya kumuondoa mtu katika ukafiri, ya kumuondoa mtu katika Uislamu, hiyo imesikilikana kama ni ya maneno au kama ni vitendo pia bawahan, moja kwa moja wazi kitendo cha ukafiri. Na mawani yake ni kama manne: jahal na vitu kama hivi.
Naam, mashaallah Abu Najashi.
لكن بعد
Yote tushika maana fupi fupi. Naam. Tu. Haya maswali ndio maana wanyanyua hapa. Kwa hiyo maswali. Jana tumepokea maswali hapa jana mpaka wanasema du, bwana. Hatukaribishi maswali, wala mimi sikaribishi maswali hapa, lakini sasa nimesikia limekuja. Naam. Changamoto vile vile.
Kwanza
Kwa sababu tuko hapa hapa hatuwezi kuondoka. Angalia, turudi juu hapo katika wal-Imamu Ahmad qala dhalika walam yukaffir al-ma'muna bi'ainihi li'annahu lam yatahaqqaq ladayhi annahu qad qamat alayhi al-hujja wa thabatat fi haqqihi ash-shurut wa intafat al-mawani'. Sisi tuko pamoja hapo. Imamu Ahmad rahimahullahu ta'ala yeye hakumkufurisha Ma'mun biainihi kwa uwazi kabisa kwamba kwa kusema Ma'mun ni kafiri, licha ya kwamba Ma'mun alikuwa akisema kwamba Qur'ani ni makhluqu, na vile vile Ma'mun alikuwa ikiwalazimisha watu katika utawala wake washike itikadi hii iliyokuwa batili, Ya kwamba Qur'an makhluqu, na watu wengi walipata adhabu ikiwemo Imam Ahmad rahimahullahu ta'ala katika kadhia hii, walipata mihan katika kadhia hii. Lakini alipokuwa ikiulizwa Imam Ahmad rahimahullahu ta'ala kuhusu Ma'mun ambaye ndio kiongozi ekeli shabikia jambo hilo, Imam Ahmad hakusema, bali yeye alikuwa akisema man qala anna al-Qur'ana makhluq faqad kafara. Si tumefahamiana hapa? Hii nukta imefahamika? Kwanza aloandika swali kwa aloandika swali nani kaandika? Wewe ndio umeandika? Nani? Na haya, umeelewa maneno? Ah, usikae. Shika huo mudhakira wako ushike uinue. Si unao? Ehe. Umepaona hapa naposoma? Nifuatilie na narudia tena. Walam yukaffir al-ma'muna bi'ainihi li'annahu lam yatahaqqaq ladayhi annahu qamat alayhi al-hujja wa thabatat fi haqqihi ash-shurut wa intafat al-mawani. Sisi tumefahamiana kwamba Imamu Ahmad hakumkufurisha Ma'mun bi'ainihi kwa kusema, yani neno bi'aini kwa kusema Ma'mun ni kafiri, hakufikia hivyo. Licha kwamba semaje? Alikuwa anasema Qur'an ni makhluq, yani Qur'an imeumbwa. Tumefahamiana eh? Na vile vile alikuwa akiwalazimisha watu waseme Qur'an imeumbwa, na wale ambao walikuwa wakienda kinyume basi ikiwaadhibu na wengine kuwatia jela. Lakini Imam Ahmad yeye hakufikia. Kwa sababu gani? Kwa sababu yeye hakuwa na uhakika kwamba je, huyu Ma'mun amesimamishiwa hoja, na vile vile je, sharti zimetimia kwake yeye, na vile vile vizuizi vimekosekana. Kwa kutokuwa na uhakika katika haya hakumkufurisha. Na alipokuwa akiulizwa kuhusu hivi, yeye akisema kwamba atakayesema Qur'ani imeumbwa basi huyo amekufuru. Sisi tumefahamu sasa. Wewe ukimsikia mtu na maana hii ndio maana iliyokuwa salimu. Sawa? Tena katika zama zetu wengi jahali ndio imewazidi. Sasa tunasema kwamba man qala anna al-Qur'ana makhluqa faqad kafara. Sisi tuko pamoja? Lakini sasa kumfanyia biainihi, kumwambia yani wewe fulani wewe. Je, hoja zimesimama? Sharti zimetimia? Vizuizi vimekosekana? Ikiwa majibu haya una, manake haifai. Ushaelewa?
Hayo majibu yani kuzungumzia hoja na masharti hayo yakapatikana na vizuizi.
Kwamba kwa wewe huwezi kupata. Kwa wewe na mfano wako huwezi kupata. Vikitimia ndo hali halisi yani. Vishatimia hamna nini yani sharti zimetimia. Vizuizi vimekosekana, hoja imesimamishwa. Tayari. Lakini sio wako wewe. Mimi nishakwambia, nishakusomeshia hoja. Nishakwambia kafiri mkubwa wewe. Kaa chini. Ukiandika swali ujue nitakusimamisha hapa. Likiwa naitwa naliacha. Sufiani anaitwa juu haraka. Sufiani. Naam. Tunaendelea. Eh?
Kwa hapo na nielewa. Je, ni mtu gani ambaye
Simama.
kwa hapo nakuambia kama yeye hana uwezo wa kusimamisha hoja. Hapa naomba mfano hiyo kidogo ni mtu aina gani?
Haya. Sawa, kwanza nimemwambia namjua yule. Iwe namjua. Sisi tumefahamiana? Anatoka Bukoba wewe. Cha kwanza muayyan yeye. Cha pili ni mashe, yani ni maulama. Sisi tumefahamiana, hivi ni maulama ndio ambao anachukua nafasi hiyo. Mara nyingi ukiangalia tunapokwenda hapa utaona kabisa yani watu wengi wanapowakufurisha watu wengine makosa matupu, yani makosa mengi sana. Isipokuwa maulama ambao wao huchunga vitu hivi. Sisi tumefahamiana. Na mara nyingi maulama hufikia kutoa udhuru, wengine hufikia kutoa udhuru hata miaka. Hata katika masala mengine, wakati mwingine masala tabdii, unakuta maulama akatoa udhuru hata miaka 10, 15.
Baadaye baada ya udhuru wa miaka hiyo yote na kumsimamisha hoja na murasalati bainahuma, mwisho anatoa hukumu tu kwamba hadha min ahli bid'ah au kadha au takfir. Naam. Sasa wewe swali hili lishajibiwa na mashehe, bado aliuliza tena Nasru vipi bwana? Wewe si swali nyuma ibadhi bwana. Alimuuliza wale kina Sheikh Bandar, Sheikh Abdul Ilahi, unaleta tena msikiti, nenda msikiti wa Ngazija. Usiende msikiti swali msikiti wa Ibadhi. Swali msikiti wa Ibadhi. Mimi nakuuliza majibu yale yale. Kwamba tunachokanusha hapa kumkufurisha muayyan, kwamba huyu fulani huyu ni kafir kwa kukosekana sawa, kwamba huyu amesimamishiwa hoja, na je sharti zimefanya nini, zimetimia na kukosekana mawani. Lakini hili analolifanya hii nau sasa, hii ni kufuru. Huku kusema Qur'an makhluq, hii ni kufuru. Sijui umenifahamu eh? Sasa tunachokanusha hapa ni kufanya nini? Ni kumkufurisha yeye kama yeye. Ama sasa kuswali nyuma yake huyu kwamba yeye anafanya vitendo hivi ambayo hii katika nao ni kufuru, hii haifai. Tusali nyuma yake, jambo hili halifai. Ila sasa kusema kwamba huyu ni kafiri, je vipi hapo? Ndio yatimie hoja hiyo imesimama sawa, shuruti ziwe zimetimia na vile vile kukosekana vizuizi baada ya kuwa sharti zimetimia. Lakini haina maana kwamba kwa kusema hivi basi ukasema kama ni hivyo basi bwana sio kafiri huyo, mimi nasali. Hapa tunachoka kumkufurisha, kaambia fulani. Lakini katika nao tunasema kwamba man qala anna alqur'ana makhluq faqad kafara. Sijui nimefahamika hapa kwamba hili liko wazi. Sasa huyo anasema ameingia katika mkondo. Je, tutamkufurisha moja kwa moja kwamba wewe fulani unasema hivi kwamba yeye ni kafiri? Lazima yatimie hayo. Lazima yatimie haya, yatimie. Umeridhika Sheikh? Umefahamu yani? Na Malaki Muhammad, hujafahamu au hujaridhika kwamba kwa kusema kwake Qur'ani makhluqu, kwa kusema kwake Qur'an makhluqu? Usione tabu bwana, hatua zimetofautiana, kule hatua 100, kule hatua 150. Nenda hatua 150 ukasali. Tumemaliza eh? Mafi? Kwanza ngapi? Eh bwana. Sasa tufanyeje? Tabashi. Basi ngoja tupumzike dakika 10 turudi. Watu wapumzike dakika 10 hapa warudi. Dakika 5. Nimezuiliwa, nimeshukua bega hapa kidogo na Shekhe Abu Hamza hafidhahullahu ta'ala. Kikubwa sasa hivi watu wapumzike kwa dakika mpaka na nusu, bado narudi inshallah. Pumzike mpaka na nusu tunarudi inshallah ta'ala.